Tukafika mbali, hadithi ya kweli, sio ya kwenye filamu tu. Tulicheka, tukalia, tukapita majaribu. Mapenzi sio rahisi, ila yana sababu. This is how we met, upendo wa kweli, maisha halisi. This is how we met, ndoa na mahusiano bila kuficha siri. Yeah. How we met.
Tumia neno ulilolitumia. Ulisema Nimeshapanda kwenye basi.
Nikumbushe. Aliniambia, "You are weird."
Of course we wanted to make it more fun kwa sababu of course tusingeweza kwenda kukaa sijui tunaenda kwenye restaurant moja tunakaa sijui na mzee wa kanisa sijui na nini.
This is how we met. Ilikuwa bahati au mpango wa Mungu? Macho yakakutana, moyo ukaenda bio. Tulianza na simple hii, tukafika mbali. Hadithi ya kweli, siyo ya kwenye filamu tu. Tulicheka, tukalia, tukapita majaribu. Mapenzi sio rahisi, ila yana sababu. This is how we met, upendo wa kweli, maisha halisi.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Roc TV, karibu kwenye kipindi cha How We Met, na leo kwenye headquarters za Roc TV tupo na one of our guests ambao ni couple actually ya Kikristo, Mr. and Mrs. Timothy, karibuni sana.
Asante sana.
Ya, kwa niaba ya watazamaji ambao hawafahamu, ningependa muanze kwa kujitambulisha. Karibu.
Ushataja majina yetu. Mke wangu anaitwa Bwanje, Dr. Bwanje.
Thank you.
Tumekutana miaka 8 iliyopita
No.
na tuko kwenye ndoa sasa mwaka wa tano. Tumebarikiwa kwa neema ya Mungu kuwa na mabinti wazuri wawili. Wa kwanza anaitwa Zuriel na wa pili anaitwa Zoel.
Kwa mara ya kwanza Mr. Timothy anakufata na anakueleza kwamba nimekupenda, actually ulichukuliaje? Yani how did you feel it?
Okay, I don't know how to put this. Ila mara ya kwanza of course he was serious and I took it serious, but the time that he came, he came at the very wrong time. Nilikuwa nimetoka kwenye relationship ambayo ilikuwa nimetoka kuivunja mi mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa ni time ambayo nilikuwa nahitaji muda kidogo. I thought I needed time and I got time, and after that vitu nikajiona niko sawa. Sikuona point ya kuendelea ku hold back. Yeah.
Lakini kutokana na ulichokiongea mwanzo kwamba ulikuwa umetoka kwenye relationship iliyopita, that means ulishajiwekea mipaka kwamba you need some time. Wakati anakuja pia at the very same time, hukuona kwamba he's like the other one ambaye alipita?
Okay. I know kwa kawaida mtu unaweza uka kwa akili ya kibinadamu unaweza ukawa unafikiria something like that, but of course kuna muda nimefikiri, nilikuwaga nafikiria hicho kitu, ila as for me I always believe in people are different. As much as nasikiaga story kwamba wanawake ni watu wabaya sijui nini nini nini, I do believe that there are women out there who are really good women. Same thing to men. I know there could be a bad person, a bad man, but I know kuna wanaume wazuri. Kwa hiyo yani mimi just because nimeumizwa na mtu fulani haimaanishi huyu mtu mwingine naye ni kama yule yule. Yeah, so mimi waga ninaaminigi kwenye kumpa nafasi mtu mpaka atakapoharibu. Yeah, of course ni kitu kwa upande mwingine ni kitu kibaya, kwa upande mwingine ni kitu kizuri. Kwa sababu pia inakupa unakuwa exposed kwa danger na nini, and it's too risky kumpa kila mtu nafasi, lakini I believe in giving everyone a chance until, kwani mimi hata leo nikija nikisikia story kuhusu wewe sitaiamini mpaka kweli uje unifanyie hicho kitu.
Na actually kilichotufanya tuwe connected zaidi ni our perception about marriage. As you know, sasa hivi ndoa inazungumziwa negative zaidi.
Taarifa mbaya kuhusiana na ndoa ziko nyingi. Lakini kilichotufanya pia tu connect kirahisi ni mtazamo wetu sisi kuhusiana na ndoa. Kila mtu alikuwa na mtazamo chanya kwamba ndoa ni kitu kizuri, we want this thing for us. Kwa hiyo ilikuwa pia ni moja kati ya kitu ambacho okay, so we all have the same perception kuhusiana na ndoa. Yeah, kwa hiyo ikawa imetupa urahisi hata kuconnect kirahisi.
Mr. Timothy, and also ulijuaje kwamba this woman beside you, she is the right person? Ulijuaje?
I can't explain it, but sisi tunasali kanisa moja. Tulikuwa pia tunasali kanisa moja. Na funny thing is kipindi hicho mimi nilikuwa mwanafunzi na yeye alikuwa mwanafunzi, mimi nilikuwa nimetangulia mbele kwa sababu pia kozi yake ni ya muda, alikuwa anasoma kozi ya muda mrefu. So tushaihudumu hadi pamoja and hatukuwa na hiyo connection mpaka time ambayo mimi nilikuwa nakaribia kumaliza shule. Of course ndio nilikuwa namaliza chuo. Ikatokea tumekaa sehemu moja kwenye meza moja. Siku ile nafikiri mazungumzo yalikuwa tofauti, na from there ili click tu moyoni mwangu kwamba this is the right person for me. Na hata nilivyoenda kumfuata, mi sikuenda na kupindapinda as in can we be friends, sijui nini. I just go direct and say I want to marry you.
Straight.
So because nilifeel tu moyoni mwangu, akasema I think this is the, kama ambavyo Adamu alivyoamka usingizini akasema huyu ni nyama katika nyama yangu,
Na spiritualize.
Mfupa katika mfupa. Yani to be honest, sikuwa sijui kwamba nilivyomuona nikaenda nikaomba siku 3 nikafunga. No, no, no. That day ambayo tulikaa pamoja kwenye hiyo meza, that day ndo of course sikumwambia pale, ndo siku nilienda nikatafuta namba kwa sababu tulikuwa kwenye group la wanafunzi wote. Nikaitafuta namba yake nikaipata, then tukaanza kuzungumza, then I told her. Yani just like that. Sikuwa na ile kwamba oh, Bwana alinionyesha nipo katika maombi ya siku 3. No, I just go that direct like that. Of course kama alivyosema, kwa sababu na yeye hakuwa tayari. Yeah, na mimi nikawa niko tayari kwa sababu nilikuwa nakiamini kile nilichokifeel, nikawa niko tayari kusubiri. Yeah, so we give it time, give it time until she was ready. Tukasema yes, now we can move forward. So nilichomwambia nikamwambia okay, sawa, mimi na wewe, mimi tayari nishaingia kwenye mahusiano moyoni mwangu, utanikuta mbele. Kwa hiyo ukishakuwa tayari utanikuta mimi nakusubiri.
Pamoja.
Tumia neno ulilolitumia. Ulisema basi.
Nikumbushe.
Nimeshapanda kwenye basi.
Mimi nishapanda kwenye basi, so ukiwa tayari utanikuta Tayari mimi niko.
Ukiwa tayari, tutakutana. Kwa hiyo mimi hapa ndo naanza, ndo hiyo ndo miaka 8 ndo tunaanza sasa hivi yani. Kwa sababu kama ni kuonana, we've been together, tunaonana kanisani hivyo na hivyo, lakini from that day sasa ndo mwenzangu alikuwa ameanza, ila mi nikuja kuanza baadaye kidogo.
So yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nilisubiri subiri kidogo, I was keeping asking vipi bado? Yeah, so until she was ready. Yeah, na kamchakato kutoka she was ready mpaka tumefunga ndoa pia akakuwa kepesi kakusubiri pia, kwa sababu alikuwa pia bado anasoma na vitu kama hivyo, but yeah, tulivyokubaliana, alivyokuwa tayari alikuwa tayari kiasi ya kwamba akakubali, ametoka kufanya mtihani leo, kesho harusi.
Acha.
Yes.
Oh my goodness.
Na kimsingi hajarudi kwao baada ya kumaliza shule.
Yeah, ndo hicho ninachowaza, like ulifikiria nini?
Graduation with the husband, not with
Yeah, graduation amefanya mimi ndo nimempeleka kwenye graduation and all that.
Yeah, I don't know. I didn't see any point of waiting.
Najua mpenzi mtazamaji unashangaa kama mimi, lakini usijali, tuna mambo mengi zaidi ya kushangaa. So Mr. Timothy, unahisi ni sawa kwa mwanaume akiwa anaenda kumapproach mdada akaenda moja kwa moja kwenye nia yake ninayotaka kwamba I want to marry you?
Depends na kile unachokiamini, kwa sababu hata mimi sio kwamba nilipokelewa na oh, yeah, aliniambia you are weird.
Of course, I would have, ningesema hivyo pia actually.
Yeah, Yani of course haikuwa ni kitu ambacho kirahisi, lakini kwa sababu mimi nilikuwa naamini ndani kwamba hii ndo decision nataka kuchukua na I think this is the right time, Kwa sababu pia mimi binafsi nilikuwa nishajiwekea umri wangu wa kutaka kuoa. Of course sio kujipa pressure, lakini tu kujiandaa by this time nataka niwe nimeoa. Yeah, so by that time huo umri ulifika, nilikuwa mwenzangu hayuko tayari. Yeah. By the way, hata kipindi umri umefika, hata nilikuwa sijaanza mahusiano na yeye, hata nilikuwa sijakutana naye, so ulipita ule deadline ilipita. So yeah, by the time nikutana naye, yeah, tukasubiriana mpaka ambapo she was ready, kwa sababu of course mara ya kwanza alivyokuwa yuko tayari akasema, "Okay, sawa, nimekubali, so you must wait mpaka nimalize shule, na nikimaliza shule naenda kusoma masters." Yeah.
Na hapo anataka tu bado uendelee kumsubiria.
Of course, kwamba nikasema hamna shida, tutaendelea Tutaendelea kuomba.
The bar was high.
Was high until it changed.
Tukasema tutaendelea kuomba, but one of the thing ambacho pia kilitusaidia sana kwenye mahusiano yetu sisi, waliotusimamia ndoa, before hawajatusimamia ndoa, mimi nilikuwa ni rafiki yao before sijamuintroduce mke wangu kwa hiyo familia. So nina marafiki wengi na mabrother wengi mjini, so I was trying to introduce her kwenye hizo familia, kwa familia aliyo connect kirahisi. Tukawa tumeichagua hiyo familia kwamba ndo itakuwa sehemu yetu ya kukutana. Kwa maana ya alikuwa mwanafunzi na mi ndo nilikuwa nimemaliza chuo, by the way. Kwa hiyo ni bachelor. So tukawa tumekubaliana kwamba we need to spend time together ili tufahamiane, tujue sasa how are we spending time together. Tukaichagua hiyo familia, Mr. and Mrs. Brian Akida, kuwa ndo our meeting place, kwa sababu aliconnect na Sister Liz, na mimi tayari nilikuwa na mahusiano nao kwao. Kwa mfano ametoka class Ijumaa, by that time alikuwa nakaa Madale, nampitia, tunaenda Madale, we spend the weekend there. Jumapili tunarudi nao kanisani, wa hostel anaenda hostel, wa ghetto anaenda ghetto. So yeah, kwa sababu tukawa tuna hiyo sehemu ya kukutana, kwa hata tulivyokuwa tunaendelea kukutana pale, they were asking us questions zilizokuwa zinaendelea kutusaidia kwamba okay, hata hiyo thinking ya "Ah, okay, kumbe sio lazima tusubiri mpaka masters." Kwa kalikuwa ka mchakato fulani ambako talking with them, wakushare experience zao plus other people ambao tulikuwa tunakutana nao. Kwa mfano Mr. and Mrs. Sasari, one of our brothers tulikuwa tunakutana nao. I have another brother anaitwa Mr. and Mrs. Bukuku. Kwa hiyo hao walitusaidia, kuna maswali walikuwa wanatuuliza, Maswali magumu, na kwa sababu pia tulikuwa tunaenda kwenye nyumba zao, tulikuwa tunajifunza kwa kuona pia.
Maswali magumu.
Kwa unaona, okay, yeah, so okay, this is possible, this is possible, kwa sababu of course unapokuwa hujaingia kwenye ndoa unakuwa na maswali ambayo huna majibu nayo. So hujui itawezekanaje jambo hili. So unapokuwa unajihusisha nao watu ambao tayari wako kwenye ndoa, unaanza kuona, ah, kumbe hii inawezekana. Utauliza maswali fulani, watakupa majibu. So unaona kwamba okay, tulikuwa kuna vitu tunaviona kwa picha hii, unapata experience nyingine, kwa zile hofu na nini zinaondoka, unafanya maamuzi, yeah.
Ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinatusaidia, tulikuwa tunatamani kuspend muda wetu mwingi pamoja, na muda mwingine inakuwa ni hamna muda during the day na nini. Sasa kwenda sehemu usiku kukaa for sleepovers na nini, tulikuwa tunaepuka vishawishi. So sehemu pekee ambayo tulikuwa tunadhani ni safe kwetu kwenda kukaa na tuna uhakika hakuna chochote tunaweza tukakifanya ni kwenye nyumba ya mtu kama ambaye tunamwamini. Yani tunaweza tukaenda, mimi nitaenda kila, of course kila mtu ata sleep on separate beds na nini, na it's a family home, na we wanted like a family like environment for us to grow and hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni very much strategic. Yeah. It was part of a date pia. Yani those were our dates kabisa.
Eh, dates ya kikanisa.
Na date zangu mimi at least zilikuwa za bei rahisi.
Affordable.
Kama ile
Affordable, kwa sababu naenda kwa bro Akida pale Na tutapika, tutakula.
Low budget.
Msosi upo, vinywaji vipo, mtakachokikuta ndo mtakachokula, so low budget.
That's very different, guys.
Usiende huko.
Kuna ile ya walokole kwamba of course sisi walokole tunasema uende, sijui kama siku hizi bado ipo, kwamba mkienda date mnakutana mzee wa kanisa anakuwa hapa, wewe hapa, wewe hapa. Of course we wanted to make it more fun kwa sababu of course tusingeweza kwenda kukaa sijui tunaenda kwenye restaurant moja tunakaa sijui na mzee wa kanisa sijui na nini. Mwenzangu hiyo tulikuwa tunajua hapa hatuwezi.
Mtaongea nini by the
It won't even be fun. Lakini tulikuwa tunajua kwamba tukienda sehemu kama ile ambayo we just meet friends, ni kama tu tumeenda kama ka double date, just hanging out, and sometimes we would sit just the two of us talking, labda wenyewe wapo jikoni au wako wapi, hivyo vitu kama hivyo.
Na tunawashukuru kwa sababu kimsingi kuna kipindi walikuwa wanajilazimisha kwenda kuwahi kulala ili tupate muda.
ili
Kwa hiyo wanaweza wakatuacha labda na watoto wadogo, tunapiga zetu story, of course by then watoto wao walikuwa wadogo zaidi, kwao unajikuta wametuachia muda fulani, watapita pita kuangalia mnaendeleaje, of course, yeah.
Tunaenda kulea.
So hivyo.
Mpenzi mtazamaji, hiyo ni code ambayo nilikuwa wewe ningeshashika notebook niandike kwamba tunaenda kwenye nyumba za marafiki zetu. Obviously, I mean, that's very nice na ndio mara ya kwanza naisikia, ila that's very great. Mrs. Timothy, kwa yule mwanamke ambaye amekuwa exposed na maumivu, it's obviously kwamba kuna namna swala zima la ndoa na mahusiano amelichukulia very negatively, I mean very negatively, na wengine kabisa wanafikia hatua ya kusema kwamba mimi kuolewa tena, siwezi kuolewa tena, ama mimi kuwa na mahusiano tena, sitataka kuwa na mahusiano tena. Labda kuna binti wa namna hii yuko anatazama hapa, kuna jambo gani ambalo ungeweza kumwambia ama kumshauri kwa from your experience?
Yani from my experience, najua inaweza ikaonekana kwamba ninaongea tu maybe just to pass time by, lakini tunaanguka ila tunanyanyuka. Yani just because nimeanguka now haimaanishi ndio mwisho wa maisha. Ni kwamba maisha lazima yaendelee. Tunaanguka, tunainuka, tunaanguka tena, tunainuka. Na hata mimi leo nikianguka tena, hata kama it will take me muda gani, kwa sababu we have different duration ya grievance na tuna grieve differently na tuna heal differently pia, lakini haimaanishi kwa sababu tu nimeumia hakuna hope. Yani there is always a light at the end of the tunnel. Hata kama ukianguka, just find yourself up and life has to go on. Yani life has to go on, it must go on. Yeah, na I believe in second chances, I believe in third chances, I believe in hundreds, I mean hundred chances. Yani life has to go on. Yeah, forgive yourself, forgive your partner, forgive whoever hurts you. Maisha lazima yaendelee.
Yeah, labda kuongezea hapo, mchungaji wangu wa vijana kanisa la Narusali, anaitwa Pastor Samuel Kamigwa, ameandika kitabu ambacho kinaitwa Uhusiano Bila Msongo Unawezekana, na ni series yake ya kwanza inaitwa Msingi Imara. Moja kati ya vitu ambavyo anavifundisha kwenye hicho kitabu ni kwamba before you move to next relationship au whatever situation ambayo imekupitia, hakikisha umepona kwanza before you go on. Kuna vitu vingi vizuri amevizungumza humo, unaweza ukakitafuta hicho kitabu. Lakini pia kama alivyosema mke wangu kwamba hakikisha umejisamehe, kwa sababu unaweza kwenda kwenye mahusiano mengine ukaenda kusababisha shida kuliko kwenda kusababisha hayo mahusiano yakagrow. Kwa inawezekana yanaweza kawa umeumizwa hata na mzazi wako, umeumizwa na mwalimu, umeumizwa na mtu yoyote. Haya ina impact the way ulivyohusiana na mzazi wako, ulivyohusiana na watu walio kuzunguka, ikaleta impact kwenye mahusiano yako yanayokupelekea kwenye ndoa. Kwa hiyo ni msingi sana, ni muhimu sana kuhakikisha kwamba umepona, umejisamehe na umetoka kwenye hiyo hatua kwenda kwenye hatua nyingine before hujaamua kufanya maamuzi kama hayo kwamba sasa let me start another new relationship or let me take another step. Kwa hiyo yeah, it's good thing kwamba uhakikishe kwamba umepona before hujaenda kwenye hatua nyingine. Ndio maana Mara nyingi watasema jipe muda. Yes, ili upone. Yeah. Na haina maana sasa kujipa muda ndo jipe, inajitegemea na miaka, haina formula kwamba lazima iwe muda fulani, lakini it's good if you give yourself time and heal.
And I've literally met some friends, au unasikia baadhi ya watu huko they were very traumatized kwenye swala zima la relationship, mpaka sasa nao wamekuwa traumatized, wanaenda kutraumatize na wengine, na mwingine anaenda kumtraumatize mwingine. I guess ulichokiongea ni sahihi, tuhakikishe kwamba tuna heal kwanza then we move instead of kutengeneza generation ambayo imekuwa traumatized na mahusiano. That's very right.
Kimsingi usipokuwa makini unaweza ukasababisha hadi shida kwa watoto wako.
Timothy, ningependa kujua ni changamoto gani ambazo mlipitia wakati mpo kwenye mahusiano kabla ya ndoa?
I would say changamoto, lakini ni zile tu kwa sababu tumetoka kwenye mazingira tofauti, exposure zetu ni tofauti, so lazima kutakuwa na zile clashing za hapa na pale kwamba I want this to be like this, I want this to be like that, I think this is the right way. But the thing is, mwisho wa siku tulikuja tukukubaliana kwamba kuna vitu lazima tuvizungumze, kuna vitu lazima kila mmoja akubali, kuna vitu kuvisacrifice. Mwisho wa siku ili tufike kwenye middle ground kwamba okay, this is where I believe, this is how I believe, but how are we creating our thing now ili tuwe kitu kimoja. So vitu kama hivyo vinatokea kwa sababu of course vinaweza vinatokea kwa mtu yeyote ambaye ataingia kwenye mahusiano, lakini ili muweze kufikia at least move kwenye hizo mambo, lazima mkubali kukaa chini, kuongea, mkubaliane kutokukubaliana, alignment. Of course sio vitu vyepesi kwamba ni mtakaa tu siku ya kwanza, sasa mi nakubaliana hivi, basi tutakubaliana hivi, kwamba kesho mnaweza mkawa mmekubaliana fresh, alafu kesho mwamba anarudia kosa lile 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 lile. Kwa hiyo mpaka mje kitu kije kukaa, yani itachukua muda. But na sometimes mnaweza mkavuka kabisa mkavuka nacho hicho kitu kwenye ndoa, lakini kwa sababu mlikizungumza na everyone is aware of that thing kwamba okay, kwa mfano let's say one of you ni spender. Kwa kama one of you is spender na tayari hiyo kitu mmeshaijua kwamba fulani ndo anatumia hela sana, kwa tayari mshaingia kwenye mahusiano na umeshaiona iko dhahiri kwamba okay, fulani anaonekana namna yake ya kutumia hela iko hivi. So how do we help each other? Sio jambo jepesi ambalo kwamba mtalala mtaamka kesho we are good, but mtapitia season mbili tatu za kukwazana, za kutokueleana, za kununiana na vitu kama hivyo, Hard conversation.
Hard conversations.
Sometimes itabidi hata mtafute other consultations za kuhusiana na kwa mfano issue za fedha, itabidi mtafute namna mnadili nazo vipi.
Third party.
Kama zimeshafika time kwamba imewashinda, inabidi mtafute tu namna mlete namna ya kusaidiana ili hilo jambo lipone. Kwao vitu kama hivyo, ila cha msingi wa jambo hilo ni kwamba mkiongea, mkikubaliana from the beginning, hata kama hamtakubaliana, lakini itawasaidia ku create awareness of each other kwamba okay, sawa, mwenzangu anaamini kwenye moja mbili tatu, mwenzangu anaamini kwenye moja mbili tatu, so yeah.
Ideally ni kuna ile kitu tulikuwa tunafanya ya discussion ya expectations. If you remember. Kwamba sisi during our dates, of course there have been multiple dates and I can't even remember the numbers, ila tulikuwa tuna intentionally sitting down discussing the expectations, like team, kwenye issue labda ya finance, what is your ideal situation, yani wewe una expect
Unaamini nini? Eh.
Na unatamani kuishi vipi kwenye swala like mimi naamini hivi na hivi na hivi na hivi, bla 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 bla, anashuka. Okay, mimi this is what I believe in. I believe iko hivi na hivi na hivi na natamani kuishi na hivi na hivi kwenye familia yangu kwa hivi na hivi na hivi na hivi. Aya, is it the same? No. Huyu yuko juu, yuko chini. Aya, how much can you compromise? This is how much I can compromise. This one is the deal breaker for me. I can't compromise this one.
You come down to an agreement, hiyo topic imeisha, you go to something else. Labda sijui nyumbani, labda social life, wewe unaamini tunatakiwa kumanage vipi? Mimi hiki ndo na hiki naamini amini hivi na hivi. Kuna vingine it's not easy to like kupata conclusion on the same day, on the same week, on the same month, but with time there's a room of compromisation na kuna room of sacrifice, room ya kudecide, hata kudesign how you want you to bring your family, to bring up your evil. Kwa kuna vitu you remember the topics, kwa kuna finance.
Kwa kuna finance, kwa kuna responsibilities.
Niweka na topics kabisa.
Oh yeah.
Yeah, so of course this comes from kujifunza kutoka kwa watu wengine, kujifunza kutoka kwenye vitabu unavyovisoma na vitu kama hivyo vinakupa kupata hizo knowledge kwamba okay, what should we take,
Strategical dating.
And it's not over.
how should we take.
It's not over 'cause
Mpaka leo kuna conversation bado tunaziongea, of course.
yeah, kuna vitu ambavyo huwezi ukavicover in 8 years. 8 years is very short time.
Eight years, Na kuna vingine vitaibuka nao kwamba okay, vitaibuka.
Na uhakika from now on pia kuna vingine vitaibuka kwa sababu we live with experience, ila we believe kuna room ya compromisation na discussion, kwa sababu kuna vitu vingine mpaka vitokee ndo unakumbuka, eh, kumbe hii nayo ni issue. Haya, ehe, baba, hapa vipi?
Tunafanya
Hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Okay, mimi hapa mimi sikubaliani na wewe. Fresh fresh fresh, mimi mwenyewe sikubaliani. Huyu kagoma, huyu kagoma.
Na kagoma. Kwa una postpone, unasema, ngoja tutafute namna nyingine ya kudili nayo.
We wait. We are going to hit it again next time until we get a solution.
Cha msingi pia katika hizi conversation, sio kwamba ni conversation nyepesi, na sometimes zinakuwaga na maumivu ndani yake, kwa sababu unaweza ukagusa kitu ambacho mwenzio ndio kitu anakipenda au it's hard for them to let it go au to compromise. Kwa hiyo it's not kwamba ni kitu kwamba tulizungumza, sasa hii itakuwa moja mbili tatu, no. Kwa hiyo utajikuta mtaongea, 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 mwisho wa siku mfanye maamuzi, yeah. Lakini pia kuna kuextend grace, kwa sababu mnaweza mkawa mmekubaliana kitu, okay, this is how we should do, Lakini sio kwamba mi nimesoma psychology, tabia haitokei kwa mara moja, yani sio an overnight thing ku happen kwamba change of behavior is a process.
It's going to go.
Kwa hiyo inaweza ikawa sasa wewe ndo inabidi uextend grace kwa mwenzio au yeye inabidi extend grace kwako kwamba I should understand kwamba hii kitu tuliongea, lakini I will give it time, I will give it time until unakuta kuna siku tu unajikuta it's not an issue anymore, imeisha, mshavuka. Afu mkikaa nyuma mnaangalia, "Ai,
Ila hapa tulikuwa
sasa why ilikuwa ngumu kiasi gani kwamba yeah.
Mpenzi mtazamaji wa Roc TV, tuende break fupi kisha tutarejea.
This is how we met. Ilikuwa bahati au mpango wa Mungu? Macho yakakutana, moyo ukaenda bio. Tulianza na simple hii, tukafika mbali. Hadithi ya kweli, siyo ya kwenye filamu tu. Tulicheka, tukalia, tukapita